Yes, imekuwa si rahisi sana kwa wasanii kutokea Tanzania, nikimaanisha wasanii wa Bongo Flavors, lakini pia wasanii wa hip hop, bila kusahau R&B na miziki mingine ambayo inafanyika kutokea hapa nchi ya Tanzania, kuweza kutoa yale ya moyoni au kuweza kutoa playlist zao za kuweza kubali ngoma za wasanii wenzao kutokea hapa Tanzania. Imekuwa ni sio kama kawaida sana watu, lakini pia wako wasanii ambao huwa wanatoa shout out kwa wanao, lakini pia kwa wasanii wenzao. Lakini leo tunaona kwamba pia Fid Q amekuwa ni moja kati ya watu ambao wameweza kutoa playlist yake au nyimbo moja kati ya nyimbo ambazo anaweza kuzisikiliza sana katika mwaka huu au katika miziki ambayo inakuwa imeishia. Sasa rapper Fid Q ameweza kufichua playlist yake kupitia ukurasa wake wa Instagram. Playlist hii inajumuisha mchanganyiko wa nyimbo nyingi sana kutokana na kutoka kwa wasanii mbalimbali wa hapa hapa ndani ya Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania, nikimaanisha Marekani, lakini pia Nigeria, lakini pia Kenya na nchi zingine tofauti tofauti ambazo miziki inafanyika tunajua. Sasa kwenye playlist hii Fid Q ameweza kuchagua nyimbo kama Kiza Kinene ambayo imefanywa na msanii Nandy kutoka hapa Tanzania, ambayo ameshirikishana na Sauti Sol. Ameolewa nyimbo kutoka kwake kwa Harmonize, lakini pia huku kutoka kwa Alikiba pamoja na Tommy Flavour. Pia amejumuisha nyimbo za wasanii wa kimataifa kama Gloria wa Kendrick Lamar, tunaokumbuka wimbo umefanya poa zaidi, Reach Out wa Forest Tops, lakini pia akionyesha mapenzi yake kwenye ladha za muziki tofauti tofauti. Fid Q pia ameweza kuonyesha utamaduni wa kuweza kushirikisha wasanii wa kizazi kipya na wale wa zamani, tunajua kama kina Ferooz, kina Temba tu, yani wasanii wale ambao pia walikwisha kufanya muziki kitambo na hicho. Sasa akiwakumbuka magwiji kama Gilgots na The Templates ambao hao ni wa nchi za nje, sio kutoka hapa Tanzania. Lakini pia nyimbo kama Jeje wa kwake Diamond Platnumz pia upo kwenye playlist yake ambayo anaisikiliza sana. Show Off nyimbo ya kwake Ben Pol, Darasa, imekuwa poa sana hiyo ngoma, ameweza kuisikiliza, lakini pia ameweza kuiweka kwenye playlist yake. Zinaonyesha kwamba ushawishi wa Bongo Flava kwenye playlist hiyo. Lakini pia playlist hii ni kielelezo cha upendo bwana wa Fid Q kwa wasanii wa muziki bora, na inaweza kuwa msukumo kwa mashabiki wake kuweza kugundua nyimbo ambazo wasizozijua. Kuna baadhi ya watu najua kabisa kuna mashabiki wengine huenda kupenda mziki kutokana na msanii fulani ameupenda, basi na mimi acha niupende. So itaweza kuwa ni chachu kwa mashabiki zake yeye Fid Q, lakini pia mashabiki wa nyimbo kutoka hapa Tanzania kwenye ardhi ya Mama Samia. Bana, wewe playlist yako ni ipi? Kama una playlist yako ambayo unaikubali unaipenda, pia drop comment yako hapo kwamba Fid Q kuna namna fulani pia ilitakiwa apende mziki wa fulani kwa sababu ni shabiki yako, au pia au vile kuna nyimbo tofauti tofauti pia kwamba unatamani kwamba Fid Q mbona hatujaona ametaja nyimbo za singeli, hajataja nyimbo zingine tofauti tofauti, ni kwa nini? Drop comment yako hapo, tutapita nazo kwenye Instagram, Facebook pamoja na Twitter, lakini pia YouTube pia una subscribe channel yetu kwa sababu taarifa zote utakuwa unazipata pale kwa muda na wakati ambao unakuwa unastahili. Ukigonga kengele pale, taarifa zote na all notification utakuwa unazipata hapa. Ziladi, that's my name.